Showbiz,
Okay, shout za kutosha wewe ambaye temu yapo umetega masikio pamoja na macho kuangalia kabisa Zamaradi TV Showbiz, ambapo saa 1 kamili tunakutana kujuzana mastori mengi ambayo yanahusu burudani. Mimi naitwa Sales Classic, behind the camera kama kazi yupo Wanda Kid ambaye anasababisha tunapata kuyajua mengi ambayo hatuyafahamu kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Jumatatu hadi Ijumaa tunakutana hapa hapa. Na leo basi tarehe 6 mwezi wa 6 Jumanne, tunaendelea kuenjoy kwenye wiki yetu nzuri ambayo tumeianza rasmi siku ya jana. Kama kawaida tunaanza nyumbani, tuko na mkali wa muziki wa Singeli ambaye anafahamika kwa jina la Meja Kunta. Meja Kunta alifanya vizuri sana na ngoma yake ya Mamu, alifanya vizuri na ngoma yake ya Wanga, lakini pia tuko naye hapa tunapiga naye story kwa sababu ana story nyingi na mengi ambayo tunatamani kuyafahamu. Alidate na Tunda huyu, lakini sasa kimya. Sasa mengi ambayo hatuyafahamu kuhusu Meja Kunta right now anaenda kuyazungumza, lakini la kwanza tulitamani kufahamu kwa sababu alikuwa kwenye uongozi ama alikuwa anasimamiwa na kina Jimeka pamoja na Waso, na sasa hawako naye, wako na msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Chudi Love. Sasa labda mpaka sasa ukaribu ama mahusiano na uongozi wake wa mwanzo upoje? Kwa sababu tulikuwa tunaona maneno maneno, wanarushiana, labda kuna vitu sintofahamu nyingi ambazo zinawahusu wawili hawa. Sasa Meja Kunta anafunguka kuhusiana na kinachoendelea baina yake na uongozi wake wa zamani.
Sitamani tena kuelezea sana, lakini nafikiri ni mambo ambayo yalishapita. Kwa kama ingekuwa vitu vya kupita vilikuwa vishapita muda mrefu sana, lakini naona bado viko kwa, wacha tuone vinaendaje, lakini nafikiri kulikuwa kuna wakati mkubwa sana wa kumaliza matatizo. Kama mgoja kuzipa gipu langu ni vizuri sana. Ukimtreat vizuri, kozi ni msanii mzuri, anaimba vizuri na ana toni nzuri. Unajua ukiwa mtu una toni nzuri, unaimba vizuri, ni msanii mzuri. Inawezekana akaziba nafasi yangu ambayo mimi nimeiacha. Mimi niko Be Extra kama partner, pia niko na management yangu mpya. Bado sijaweka hadharani wengi, lakini wewe sio wa Tanzania, ni wa Zimbabwe. Kwa hiyo niko na partnership na Be Extra wale ambao ni wako opposite FM pale. Wale Be Extra ambao utaona sasa hivi picha zangu nyingi nikipost chini unaona kuna nembo pale imeandikwa B afu kuna X. Ya, ukifuatilia Instagram wangu utaona Kondo niko nao nafanya nao kazi. Pia bado niko na timu yangu ile ile ambayo niko nao miaka yote, meneja wangu Juma Jangara yuko yule yule. Yeah.
Showbiz,
Majibu ya Meja Kunta yanaashiria kile ambacho tunakidhania ama wengi ambao wanakidhania kwamba hawa watu bwana hawako sawa mpaka sasa, na akagusia huo ujio wa msanii mpya ambaye ameletwa kwenye gemu la Singeli kwamba amekuja kushusha ama kuondoa nafasi yake, na majibu yake ya Meja nadhani umeyasikia. Lakini pia Meja alikuwa na date na Tunda, mahusiano yao yalikuwa wazi kabisa na tulikuwa tunayafahamu. Tukagusia labda mahusiano yake na Tunda yamemaliza kabisa ama tu ameamua kuyaficha ili kuwaficha walimwengu ama wana wa Instagram kuyaongelea. Majibu ya Meja haya hapa, amefunguka.
Nimejifunza vingi kwa sababu nimepitia mahusiano mengi, so nimejifunza vitu tofauti tofauti. Kuna wa mwanzo, wa kule, wa nyuma nyuma nyuma. Kwa kila mtu unakutana naye anakutreat tofauti. Kwa kila muda unajifunza, una note vitu vipya vipya, unakutana na demu mwingine mweusi ana roho mbaya.
Hivi penzi letu ndo limeisha lile?
Yeah.
Limedumu miaka mingapi?
Yeah, 2 years I think, yeah.
Showbiz,
Oho, bila shaka umefahamu na kuelewa ni jinsi gani mambo yanavyokuwa yanaendelea kwenye tasnia ya muziki, na umeelewa yanayomhusu Meja Kunta kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Tunda, lakini pia uongozi ambao alikuwa nao zamani ambapo alikuwa anasimamiwa na kina Jimeka pamoja na Waso. Bado tuko nyumbani, tuko na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Niffer. Asubuhi ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare video ambayo alikuwa akilalamika ama akizihusisha imani za kishirikina kuweza kufanyika mara kadhaa katika ofisi yake ya duka ambalo liko pale maeneo ya Mwananyamala, na aliposti video ambayo ilikuwa inaonekana hivi.
Hello guys, good morning. Mambo vipi? So, kawaida yangu mimi kuna vitu vingi sana ambavyo huwa nakutana navyo nyuma ya kamera, lakini huwa sivionyeshi au huwa sivizungumzii, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu au kwa sababu ya kusaidia wengine na kuwapa awareness watu wengine, leo itabidi ni share. So nimeamka asubuhi, najiandaa kwenda kazini. Wakati najiandaa kwenda kazini, nikatumiwa message na mdada wangu wa dukani. Akaniambia, boss, kuna tukio la ajabu sana limetokea hapa dukani. Nikamwambia imekuwaje? Akaniambia kuna mtu kaja, mwanaume, kaenda pale dukani kama mteja. Alivyofika pale akaanza kuchagua pensi. Akachagua pensi, lakini wakati anachagua, yani ni kama kuna moja akaificha, pensi moja akaificha, alafu nyingine alikuwa ameishika.
Akairudisha pale pale ilipokuwa. So yule kijana wangu wa dukani wa kiume akahisi mbona kama kuna mazingira nimeyaona ambayo siyaelewi. Kwa hiyo ikabidi wakati yule mkaka anaendelea kuangalia pale, arudi kwenye kamera. Akaangalia kwenye kamera, akaona yule mkaka kuna pensi ambayo ameificha, yani kama anataka kuiiba. Kwa yule kaka akakasirika, mkaka wangu wa dukani. Akamfuata yule kaka akaanza kuzozana naye. Akamwambia umeiba? Yule kaka anamwambia sijaiba chochote na nini na nini. Kwa hiyo ile kwenye kuanza kujibishana pale, kaka yule akarusha ngumi nini. Yule kaka akatoa mfuko, ule mfuko una kinyesi cha binadamu. Akaanza kumpaka yule kaka, akapaka milango ya dukani kwangu, akapaka chini, yani ile anapigwa lakini yeye yuko anapaka anapaka anapaka. Yule mkaka wa dukani kwangu ni mbabe haswa. Kampiga, yani kampiga mpaka akatoka dukani akakimbia. So baada ya hapo akaenda kuangalia ile pensi ambayo alikuwa ameishika. Alivyogusa kwenye mfuko wa pensi akakuta kama mfuko ambao umezungushwa, yani kama mfuko ambao una kitu afu umefungwa. Alikuwa ameuacha kwenye ile pensi. Kwa akanipigia mimi simu. Akaniambia dada, imetokea 1 2 3.
Showbiz.
Baada ya kuisikiliza video na tukafahamu mengi, tukaona no, tusiishie hapa sasa, tumtafute Niffer aweze kuzungumzia. Na la kwanza pia tulitamani kufahamu kwamba situation ilikuwaje mpaka akapigiwa simu na hizo stories zikamfikia kutoka kwa kijana wake ambaye alikuwa dukani.
Yaani amekuja kama mteja,
Ndio.
akaingia dukani. Sasa yule unajua sisi kuna ile kwamba usi mteja, kwa hiyo anakuwa labda anaangalia angalia vitu, na mkaka ndio alikuwa anafungua duka.
Mhm.
Kwa hiyo akawa yeye anaendelea kufutafuta sehemu na nini. Lakini unajua ni ile machale, yani akikucheza unahisi mbona kama kuna kitu hakiko sawa kwa mteja. Unajua mteja anajulikana. Basi yule mkaka akasema ngoja nikaangalie kwenye kamera kilichoendelea. Wakati nimegeuka, kaenda kaangalia, akaona yule kaka kachukua pensi moja kaificha.
Ndio.
Yaani alichukua pensi mbili, moja akachukua akadumbukiza kitu mfukoni akairudisha pale pale ilipokuwa, afu moja haraka haraka akaificha. Akaenda akamwambia, mbona kama umechukua, nimeona umechukua pensi yako, irudishe. Unataka kuichukua upeleke wapi wakati hujailipia? Akamwambia mimi sijachukua kitu chochote, sijachukua kitu chochote. Sasa mkaka wangu wa dukani akakasirika, maana sikashaona kama ameficha.
Ndio.
Akawa anataka yani kama aichomoe pale yule alipoificha. Mkaka sikatoa mfuko wa mavi akaanza kumpaka, anampaka yule kaka, anampiga, anapaka, anachukua, anainama pale, anampaka yule mkaka yeye anapigwa.
Eh. Anampaka dada. Eh.
Yani ogopa mtu ambaye anapigwa arudishi, anahangaika kupaka tu yale makinyesi, akapaka chini, akapaka kwenye mlango, akafungua mlango, akakimbia, akaondoka.
Mm.
Unajua kuna ile ambayo anasemaga kila kitu kinatokeaga kwa sababu.
Ndio.
Kuna pale dukani kwangu waga kuna yule waga kama ni kichaa, yani sio kama kichaa, yani kama sio niseme kichaa au teja, analaga pale dukani kwangu nje.
Mm. Eh.
Sasa mimi kuna watu wakawa wananiambia kuna mtu analala pale dukani kwako nje. Mimi kaka nasema nani huyo? Siku moja usiku nikapita pale nikakuta amelala. Mimi nikamwonea huruma. Kwa mimi tabia yangu sikumfukuza. Mimi nikamwacha, nikasema huyu mpaka amelala hapo, Mungu ana sababu yake, kwa nini alale hapo? Nikawaga usiku nikiwa natoka kwenye mizunguko yangu napita pale nampa msosi.
Eh.
Nakuta amelala, namwamsha, nampa chakula, unampa hela, nampa nini. Kuna watu akaniambia huyu simpe hela, kama anavuta bangi atakuwa anaenda kununua bangi hivyo.
Mm.
Hata nahisi kwa sababu ya vile ninavyompa, kuna siku mimi nimeenda pale dukani akaniambia, yaani wewe mimi nilikuwa naamini ni kichaa, hawezi kuongea na nini. Kwa hata mimi nilikuwa nikifika simsemeshi. Namwambia tu chukua chakula au nampa hela au namshtua, njoo twende tukale, na napeleka na kula namrudisha.
Mm.
Siku ile akaniambia angalia kwenye kamera yako.
Eh.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Nikasema sasa niangalie kwenye kamera, kwa nini ananiambia hivyo? Akaniambia angalia kwenye kamera yako. Nikaenda nikaangalia kwenye kamera. Oh, mtu yuko uchi wa mnyama, uchi wa mnyama, anapita pale kwenye milango, anageuza yani makalio, anafanya fanya sijui nini nini pale hivyo.
Mm-mm.
Baadaye yani kwenye video sisi wenyewe hatukuelewa huyu alipotelea kwenye mazingira ya design gani, na mimi nilikuwa sijui kama CCTV inaweza kumdaka mchawi. Haki ya Mungu, yani nilikuwa sijui, kumbe inadaka. Ndio sasa huyo mkaka huyo waliokuwa watu wanamuita mweu ndio akanifanyaga mimi nikaona hivyo.
Mm. Eh.
Lakini sio mara ya kwanza. Kuna siku alikujaga, kama unakumbuka, kuna ile mpaka nikafanywaga interview na majirani wanasema sijui
Ndio.
amevunja ukuta sijui nini.
Eh.
Mimi hiyo siku Kuna mbaba alikujaga pale dukani, akaga kweli ananilazimisha, nataka kuzungumza na wewe, nataka kuzungumza na wewe. Unajua ile mtu moyo unakuwa yani hautaki, unajua anataka kuzungumza na mimi kwa sababu gani? Nataka kuzungumza na wewe. Hata mimi ni mtu ambaye sitaki kufikia hisia zangu. Mimi nikawa tu namuonesha kabisa kwamba sipo free, ila nikipata muda tutazungumza. Akaniambia sawa, ila na kuhakikishia siku mbili hazitopita utanifuata.
Ndio.
Akaondoka. Yaani ule muda ameondoka, hazikupita hata dakika 20, mimi naingia kwenye gari ndo nikapata ajali ile kubwa sana, yani gari ikaharibika, haribika kila kitu.
Tu.
So yani ni vitu ambavyo vimetokea vingi. Wakati nipo China pia nilianza kuposti ile mtandaoni biashara biashara biashara, nilipitishiwa karatasi chini ya mlango wa hoteli yangu.
Mm. Mhm.
Yaani nilikuwa nimetoka nimeenda sokoni ile usiku nimerudi, kwa sababu ile kwenye ile hoteli unakuta kuna wabongo wabongo wafanya biashara wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nimerudi ile nikakuta nimepitishiwa karatasi chini imeandikwa, yaani kwanza yule na sio alitaka kunitisha, sijui, lakini labda ni damu kweli, ila mimi nilijua atakuwa amechukua labda matomato huko au makomamanga mekundu, kaandika usipoacha kufanya unachokifanya tutakumaliza.
Eh. Tu.
Unaelewa?
Mm.
Mimi nilivyosoma ile nikacheka sana, nikachukua tu simu yangu pale YouTube nikaweka dua, nikaweka kwenye ile karatasi, nikalichana chania mbali, nikaliweka chooni, nikaliflash na maisha yakaendelea. Lakini yani after like 4 days niliumwa vibaya sana. Yani hizo picha nikikuonesha Salehe,
Mm.
nilikuwa nimevimba macho, pua, mdomo, kichwa, kila kitu. Nikampigia mama akanifanyia dua hivyo hivyo kwenye simu karibia masaa 3, anifanyia dua kwenye simu.
Mm.
2 days I'm okay, na nikaendelea na kazi, na sikuwahi kuposti popote, lakini hii ya leo nimeona this is now too much, this is too much. Yani
Showbiz.
Hivi vitu vipo, na kama ambavyo umemsikia Niffer, na tutaki tusitaki, hivi vitu bwana vipo kwenye imani zote, hata uwe kama ni muumini wa dini ya Kiislamu ama dini ya Kikristo ama dini yoyote, lakini uchawi upo, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini umewezwa kugusiwa. Lakini pia tukaona Niffer tusimwache hivi hivi, kwa sababu tuliona video yake ambavyo ilikuwa ina trendi wakati timu ya Yanga inashuka airport, tulimuona Niffer alivyoenda kumkumbatia Diarra. Sasa tukatamani pia kufahamu Niffer, ile siku ulizamiria na vitu vilikuwaje? Na tuliona pale ulienda kumkumbatia Diarra, lakini bouncer aliweza kukuvuta. Hisia zako ama feelings zilikuwaje? Kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi, kuna media, na baadaye clip iliweza kusambaa kwenye mitandao. Sasa Niffer anaelezea
watu wengi wa Bongo waga wana fake fake sana, umeona kwa sababu deep down Swalehe yote tunajua kwamba kama ningesema I want to meet this person, yani nimedhamiria kwamba huyu mtu nataka nikutane naye private kabisa, I could meet him hata kama ni kwa kulipa, kwamba jamani naomba nikutane naye mtu, lakini mimi nilichofanya ni genuine, yani ni ile mimi sina hisia za kimahusiano na yule mtu.
Yeah. Mm. Ndio. Yeah. Mm.
Mimi nina hisia za kiushabiki kwamba huyu mtu katisha sana jamani, ka perform vizuri sana jamani, man of the match kafanya vizuri sana jamani. Hicho ndo kilichotokea pale. So genuine love, you don't stop yourself.
Hivi feeling yako baada ya kwenda pale kumkumbatia, afu baadaye akaja yule bouncer kama kukutoa, ulijisikiaje?
At first I felt so bad kwa sababu unajua hutakiwi kumsukuma mtu aggressively, yani kwa unajua ni ile kwa hasira, yani kama kwa sababu ukiangalia pale mwenyewe Diarra, wale maaskari waliokuwa pale nyuma, yani wote kwanza walikuwa hadi wananitania wakati tunawasubiri wale wachezaji, sema unasubiri Diarra nini? Ukiangalia kuna ile video mpaka anamfikia mpaka anamkumbatia, hakuna askari hata mmoja aloinua hata lungu. Umeona, mpaka wao wenyewe walikuwa wanacheka, umeona, sababu walikuwa wanajua huyu yani ana hamu kweli kweli ya kumuona, na sina madhara yoyote, sina bastola, siendi kumdhuru, sifanye nini.
Mm.
Kwa hiyo nadhani yule mgambo yeye, kwa sababu alikuwa hajui kinachoendelea, hanijui mimi mwenyewe, kwa hiyo alifuata protocol, alifuata sheria kwamba haitakiwi kuwa hivi. Akaja pale akanitoa. I felt bad na nini.
Showbiz.
Kitu ambacho ameweza kukifanya Niffer anakuambia ni mapenzi ya kishabiki, na tofauti na watu ambao wamekuwa wakidhania ama wakifikiria kwamba Niffer amevuka. Na ukweli ni kwamba kama ambavyo Niffer amezungumza kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu naye, hakuwahi kuwa na namba yake ya simu na wala hakuwahi kumjua, ila alichokifanya ni kuonesha love ya ushabiki, kwa sababu ameweza kuiwakilisha vyema nchi yetu huko ambapo walikuwa wanacheza mpira. Lakini pia tuliweza kuona bwana, hayakuishia hapo. Niffer aliweza kupata mwaliko kule Ikulu kuweza kula dina na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na timu nzima na uongozi wa Yanga. Sasa tulitaka pia tufahamu Niffer, connection uliipataje? Kwa sababu ulianza kutupostia kadi na baadaye ndoto yako ikatimia kupiga picha na Diarra. Sasa pengine kuna vingi mliweza kufanya huko ndani, penda kupiga story, kuzungumza naye mengi, labda pengine hata namba mliweza kubadilishana na Diarra, kwa sababu mwanzoni ulisema hukuwa na ukaribu wala mawasiliano.
Yaani mimi kwanza nilipiga simu, halo, hii simu kutoka Ikulu. Ikulu. Kwanza nikauliza Ikulu ya wapi? Kama Ikulu ya Tanzania, una mwaliko wako kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sema Mheshimiwa Rais tena jamani, imekuwaje? Ananiambia ndio hivyo. Yaani wewe mwenyewe alionipigia anaonekana yani kwamba yani ananikubali. Akaniambia wewe una Mungu sana wewe mtoto. Mungu anakupenda sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia Mheshimiwa Rais ametoa mwaliko wewe uje Ikulu. So I was like okay, sikushangaa sana kwa sababu nishai hata wakati ule kuna mgonjwa nilimpost yule sana, nikamtag sana. Mheshimiwa Rais akatoa milioni 5 akamchangia.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba huenda alishakuwa na ile kwamba awareness kwamba kuna haka katoto kako mtandaoni kanaitwa fulani, kanafanya biashara, kanajihusisha na nini na nini. So maybe ilikuwa rahisi hata mtu wa pembeni kumuonesha kwamba umemuona yule aliyochangia mgonjwa jana hapo tukafanyiwa hivi. Kwa hiyo labda ndo ikawa rahisi, kwa sababu kiukweli kabisa mimi sikuwa na connection yoyote na mtu wa mle ndani. Yani it just happened. Mimi nimekaa tu nimepigiwa simu dakika 10 nyingi, kadi yangu imenifikia.
Na ulivyokutana na Diarra mlizungumza jana mkapiga story au kuongea chochote?
Hivyo yani. Kwanza mimi nilikuwa sijui kama hajui Kiswahili.
Ndio.
Kumbe yule hajui Kiswahili. Kwa hiyo alipofika tu kwanza kuna yule nani, kuna mtu alikuwa anaongea Kifaransa na hisi ndo akawa anatafsiri. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kwa kutumia middleman. Akasema kwa Kiswahili tu, akasema asante sana, asante sana. You know, yani mzungumzo tu ya kawaida hapa na pale. Nadhani pia alikuwa ameshapitia page yangu akaniambia you do good business, proud, hivyo basi.
Showbiz.
Okay, mengi ambayo huyafahamu kutoka kwa Diarra na Niffer, bila shaka sasa kuna mwanga umeupata. Lakini ambacho nimekinoti kutoka kwa Niffer, nilimwambia sasa mawasiliano ulichukua kwa Diarra, inawezekana kwamba ndo mwanzo wa kujuana. Lakini kitu ambacho Niffer alikuwa hakifahamu ni kwamba Diarra kumbe hajui kuongea Kiswahili, zaidi ya kumwambia asante sana. Lakini pia Niffer amekuwa proud sana kwa sababu Diarra alimwambia asante, unafanya zako biashara nzuri. Hii inawezekana kwamba Diarra aliweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Niffer na kuona vitu ambavyo anavifanya Niffer na harakati nyingine kama hizo ambazo zinahusu biashara. Bado tuko Bongo, tunaendelea kupiga story na kujuzana mengi. Sasa tunadondoka kwa mkali Darassa. Tunafahamu pia siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 ana tour yake kubwa ambayo itafanyika kule mkoani Mwanza na aliipa jina la Face to Face na Mr Burudani. Sasa kubwa zaidi, Diamond Platnumz, star kutokea nchini Tanzania, aliweza kumbandika ufalme ama kumtawaza ufalme kwa kupita katika ukurasa wa Instagram wa Darassa mara baada ya kuposti kionjo cha ngoma yake ambayo tunaweza kuipata ama kuisikia siku za hivi karibuni, na Diamond Platnumz kupita pale akadondosha comment ya taji la ufalme ama crown ile ya ufalme. Sasa Darassa akapita chini na kumjibu Diamond Platnumz kwa kuandika madini yanajuana na kuweka emoji za kusimamisha mikono juu. Mkali kutokea WCB Diamond Platnumz alipita katika ukurasa wa Darassa na kuvutiwa na baadhi ya kionjo ambacho alikiweka Darassa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambacho kina mahazi ya drill ambayo ni aina ya muziki wa hip hop. Diamond Platnumz ni miongoni mwa mastaa ambayo wameaminika na kuacha comment za kumpongeza mkali huyo wa Nobody ambaye ameonyesha kuwa yeye ni mkali sana ambaye anaweza kukaa kwenye mdundo wowote ule na ngoma ikahiti. Kwenye comment ya Simba aliweka taji la kifalme, kisha pia Darassa akajibu kwamba madini yanajuana. Mr Burudani ambaye ni Darassa alikuwa akikagua miongoni mwa kazi zake ambazo kaziita silaha za maangamizi ambazo tunaweza kuipata hivi karibuni, ambapo ataweza kuachia ngoma zake hizo. Wakati Darassa anaendelea kukagua na kuangalia kipi kitoke na kipi kibaki ili kupata moja ya kuachia, ndipo akaposti klipu hiyo na kuisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka: niko store nafutafuta silaha zangu za maangamizi. Hiyo ndo comment ambayo aliweza kuiacha Darassa, na Diamond akapita kuweza kutoa comment yake katika ukurasa wake wa Instagram.
Showbiz.
Sasa tukielekea international tunakutana na mkali kutoka Nigeria, Davido, ambapo siku ya hivi karibuni aliweza kumpiga mkwala mtu, ambapo blogi moja iliweza kuripoti kwamba anatarajia kupata mtoto mpya na kuposti video ambayo ikimuonesha Chioma akiwa na ujauzito. Davido hataki kabisa mkewe achezewe na ameibuka hadharani na kupiga mkwara mzito kwenye blogi moja ambayo iliripoti kuwa Chioma ana ujauzito na anatarajia kupata mtoto mwingine hivi karibuni. Davido kupitia hiyo video na alipita kwenye blogi hiyo na kuacha comment kwa kuandika all the video deletes and respect my wife's privacy, thank you.
Showbiz.
Tukumbuke kwamba tarehe 1 Novemba 2022 Chioma pamoja na Davido waliweza kumpoteza mtoto wao ambaye ana umri wa miaka 3 kwa kufariki dunia ndani ya swimming pool huko Nigeria, na kitu ambacho kiliweza kuripotiwa ama kiliweza kupostiwa ni kitu ambacho kimeweza kutonesha ama kukumbusha machungu ya mtoto wao, kwa sababu hata video ambayo ilikuwa inaonyeshwa ni video ya mtoto ambaye aliweza kufariki miezi kadhaa iliyopita. Hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV. Benito Sales Classic behind the camera kama kaizi huwaga yupo Ndakidi ambaye anasababisha tunaonekana vyede kabisa. Tomorrow Jumatano tunakutana tena 1 kamili kama kawaida kujuzana mastori kibao ambayo yanahusu burudani ndani na nje ya nchi. Zamaradi TV, mambo ni mengi sana.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.